GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Naitwa Athumani Mtasha, ni mrakibu msaidizi wa polisi. Niko ofisi ya msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma. Leo tulikuwa na round table discussion, yani majadiliano na wadau mbalimbali wa habari, hasa katika wakati huu ambao tuko kwenye janga la corona na vitu vingine. Tulizungumza hapa namna gani waandishi wa habari na taasisi mbalimbali za kijamii, za kiraia na idara kama za polisi kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama maeneo yote. Waandishi wa habari pia nao wameonyesha concern yao au dhamira yao ya kuona nao wanakuwa salama katika matukio ya kazi. Lakini sisi kama polisi tunajitahidi kuona tunahimiza watu hivi kwamba wakati huu ni wakati wa kuchukua tahadhari pia mbalimbali ambazo zinachukuliwa katika kunawa mikono na sabuni na maji tiririka, kuvaa barakoa, lakini vile vile kukaa maeneo ya distance, yani kuwa na nafasi katika maeneo ambayo wanakutana. Kwa hiyo hata mwandishi wa habari naye katika uchukuaji wa taarifa naye anatakiwa pia achukue tahadhari na akae na distance, achukue barakoa, sanitizer na vitu vingine vyote. Kwa hiyo mwandishi wa habari kama vile mtu yote mwingine anaweza kaathirika na akapata matatizo kama endapo ajichukua hatua. Polisi hivyo hivyo na idara zingine zote. Kwa sisi kama polisi tumekuja hapa kwa sababu ya engagement, yani kushirikiana na jamii, waandishi wa habari, taasisi za kiraia, NGO mbalimbali zote tunashirikiana kwa sababu ndani ya polisi kitengo chetu cha mahusiano au kitengo chetu cha kuhusu namna gani ushirikishwaji wa jamii, nataka kila jamii ielewe pia mambo ya usalama. Kwa hiyo kuna maeneo fulani waandishi wa habari wanaweza kuwa wanajikuta wanaingia matatani kwa kuripoti mambo ambayo labda yanakuwa yamevunja sheria fulani fulani, na polisi wakajikuta wana mgogoro nao, kwa sababu polisi, kazi kubwa ya polisi ni kusimamia sheria zote za nchi, zote, sheria zote, iwe sheria ya madini, iwe sheria ya afya, iwe sheria ya misitu, sheria ya wanyamapori, sheria ya, ukivunja sheria yote unaweza kukuta una mgogoro na polisi. Kwa hiyo tukija hapa tutashauriana pia kuona namna gani tunatekeleza sheria za utangazaji, sheria za kuripoti matukio mbalimbali. Kwa tukio kama lina sheria yake na kanuni zake, lazima uripoti kwa kufuata maelekezo, kwa kufuata wahusika wa ripoti hiyo, nani wasemaji wa tukio hilo. Usiripoti tu bila kufuata taratibu. Kwa hiyo sisi kama polisi tumewashauri waandishi wa habari kwamba kila matukio yanayotokea, yale ambayo yanataka kuwaona wahusika wa taarifa, basi vizuri wakaonekana wahusika ili watoe taarifa wao kama wenye mamlaka ya kutoa taarifa. Kwa hiyo walikuwa wanasema mbona polisi labda huwa anaingia kwenye maeneo ambayo labda sio yake. Polisi yote maeneo ya kwake. Sheria yote iliyopo nchi hii ikivunjwa, basi unaweza kukuta polisi anakuja naye kuona anasaidia usifanyike uvunjifu wa sheria. Katika jeshi la polisi tuna vitengo vingi, lakini kiko kitengo cha online patrol, kipo kitengo cha cyber crime cha mambo ya uhalifu wa mitandao. Na sawa. Katika jeshi la polisi kuna vitengo vingi, kikiwepo kitengo cha kinashughulikia uhalifu wa mitandao ambao cyber crime, lakini vile vile wao wanafanya doria za kimitandao, online patrol. Kuna mambo haya anti propaganda, watu wanakuwa wanapublish mambo wakati mwingine inakuwa hayahusiki, labda kuna taarifa au kuna data ambazo mtu hahusiki, au kuna solution ya matatizo fulani fulani ambayo yeye sio muhusika, labda tiba au namna ya kuendea mambo fulani fulani ya kama ugonjwa huu, wahusika wapo, kama ni wizara ya afya, kama ni wa idara gani, kila mtu amfuate muhusika akapate taarifa. Kwa hiyo yote atakayetangaza kinyume na utaratibu atakuwa anavunja sheria, atavunja sheria ya mitandao, atavunja sheria ya habari, atakuwa mchochezi, atakuwa yote haya. Ndio maana kuna mtu anaweza kusema labda dawa ni hii ambayo sio, ni madhara, anachukuliwa tu kwamba wewe unatakiwa useme kitu ambacho una uhakika nacho na kimetoka kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo tunawashauri wananchi wawaache mamlaka husika watangaze. Kwa hiyo ni kosa wewe kutangaza kitu ambacho hauna mamlaka nacho, hakikuhusu, kwa sababu kwenye mtandao kuna taharuki. Wananchi wakishasikia taarifa fulani inawapa taharuki.
Au inawapa mshtuko au inawapa kuchukua hatua fulani. Sasa unabeba lawama za kuchochea watu au kushawishi watu wafanye kitu fulani ambacho huenda kina madhara kwao. Kwa lazima tufuate taratibu zote. Kwa hiyo mwananchi yote atakayefanya hivyo anakuwa amefanya kosa. Na kosa lake ni uchochezi tu, ni uchochezi na nini? Na wakati mwingine kuhatarisha maisha ya watu, kwa sababu inawezekana akasema jambo ambalo linahatarisha maisha yao pia.
Unaposema uchochezi, tafsiri yake ni kosa la uchochezi.
Yaani kutoa taarifa yote ambayo sio wewe, sio muhusika wa taarifa. Kutoa taarifa yote ambayo yani huna mamlaka nayo, yani huna authority wanasema. Yaani utambuliki sheria kwamba wewe ni muhusika wa taarifa hiyo. Ina maana lazima kuna msemaji wa kila taarifa, yuko msemaji. Hata jeshi la polisi wako wasemaji, ukienda wapi kuna msemaji, kuna. Kwa hiyo kama wewe huhusiki na taarifa, ukiitoa tayari unakuwa sio, kwa sababu unaitoa taarifa inatakiwa labda ithibitishwe na mamlaka fulani. Mimi taaluma yangu ni mwandishi wa habari. Ninavyojua hata nikiandika taarifa yote kama inataka ku balance, yani taarifa hii iwe sahihi, naenda kwenye mamlaka inayohusika na taarifa ile wathibitishe kwamba mtu fulani ambaye ndio mamlaka au mkuu wa hicho kitengo amethibitisha kutokea kwa jambo hili. Sasa hiyo ndio ina balance. Sasa usipokuwa umefanya hivyo unakuwa umetoa wewe kiwewe tu. Ukiulizwa mamlaka yako au umetoa wapi, data umezipata wapi na nini, inawezekana kama. Kwa hiyo nadhani hii discussion yetu hapa imesaidia sana kuweka pamoja mazungumzo hayo pamoja, tufanye kazi kufuata taratibu na misingi na kanuni zilizowekwa na nchi. Kila nchi ina taratibu zake na kila idara ina taratibu zake, hata waandishi wa habari mna taratibu zenu. Kwa kila mtu afanye taratibu zake ili tufanye kazi kwa pamoja bila kukwazana.
Neno sasa kwa wananchi wa kawaida wanaotumia hizi platform za WhatsApp, hasa huku kuna watu wana share share.
Labda tu usia kwa watumiaji wa mitandao hii, hasa vijana. Mitandao hii ina vitu vingi. Unaweza kutumia ile kitu pap, kuna taarifa hii na hii, si kuna ugonjwa, si kuna hivi, kuna wagonjwa wangapi, kuna watu wafanya hivi. Ukatumia kitu kwenye mtandao wako na wewe ukaanza kuchukua kukirusha kwa watu wengine, kuisambaza kwenye magrupu au kwa watu mbalimbali, unaweza ukajiingiza kwenye matata ya makosa bure ambayo yasiohusika. Taarifa ikija kwako wewe, data aina yote, usike kuisambaza taarifa ile kama huna uhakika nayo. Kuisambaza taarifa ina maana itasambaa itaenda maeneo mbalimbali, na huenda hiyo taarifa ikawa sio ya kweli, ya uzushi au ya uongo. Kwa hiyo na wewe umeshiriki kuisambaza kwa wengine. Kwa hiyo tunaomba vijana na watu wazima ambao wanatumia mitandao hii, mitandao itumike kwa njia sahihi. Ukiona taarifa imekuja kwenye simu yako, una mashaka nayo na huna uhakika nayo na hajaitoa mtu mwenye mamlaka, usiitume kwa mtu mwingine. Labda tu sasa uifute tu kabisa. Basi. Au mpigie mtu akutumia wewe, usinitumie mimi vitu kama hivi, ili usijiingize matatani kwa matumizi mabaya ya mitandao.